Mtoro TV.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema afaman kana ala bayinatin min rabbih, hivi yule ambaye yupo katika muongozo wa Mola wake, yule ambaye anaifuata Qur'an kutoka kwa Mola wake, wayatluhu shahidun minhu, na Qur'an hii inasomewa na shahidi Jibril kumsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma kwa masahaba wake, na malaika popote inaposoma Qur'ani wanakuwepo, viungo vinakuwa vinashuhudia kwamba Qur'ani inasomwa. Wa min qablihi, kabla hii Qur'ani kuteremka, kitabu Musa imaman wa rahma, waliteremshiwa kitabu cha Mtume Musa ambayo ni Taurat, ilikuja kuwaongoza wana wa Israeli kwamba muabuduni Mungu mmoja. Mungu ni mmoja, hana mwana, hana mtoto, muabuduni Mungu mmoja. Kiongozi, kitabu chenyewe ilikuwa ni imaman, ilikuwa ni mwongozo kwao, wa rahma, ilikuwa ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika yu'minuna bihi, hawa walikuwa wakiamini. Waman yakfuru bihi, na yoyote atakayepinga hii Qur'an, min al-ahzab, katika dini nyingine, min al-milal, mufassirun wanasema min al-milal. Waman yakfur bihi, na atakayepinga hii Qur'an, akaikataa Qur'an, akaipuuza Qur'an, akasema Qur'ani haiamini, yeye ana dini nyingine ama ana kitabu kingine anakiamini, minal ahzab, minal milal, katika vitabu, katika dini nyingine nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fannaru maw'iduhu, moto ndiyo ahadi yake. Fannaru maw'iduhu, moto ndiyo ahadi yake. Anayeikataa Qur'an kwamba si kitabu cha dini, si kitabu cha muongozo, akaipuuza Qur'an, maana yake akamkataa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an inasema Surat Hud, fannaru maw'iduhu, moto ndiyo ahadi yake, ndiyo kitu alichoahidiwa. Fannaru maw'iduhu, moto ndiyo ahadi yake. Fala taku fi miryatin minhu, usiwe na wasiwasi kwamba hawa sio watu wa motoni, ni watu wa motoni. Innahu alhaqqu min rabbika, maneno haya yanatoka kwa Mola wako na ni ya kweli. Innahu alhaqqu wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur wa huwa Qur'an, kwamba innahu fala taku fi miryatin minhu, usiwe na shaka katika hii ahadi. Nimewaahidi hawa walioikataa Qur'an wakaipuuza Qur'an na wakamkataa Mtume Muhammad kwamba si mtume, wakawa na dini zao. Fala taku fi fannaru maw'iduhu, moto ndiyo ahadi yao. Fala taku fi miryatin minhu, usiwe na shaka katika hili kwamba ni watu wa motoni, hawa ni watu wa motoni. Innahu alhaqu, haya maneno ninayoyasema ya Qur'an ni kweli, ni watu wa motoni. Alhaqu min rabbika, ni haki kutoka kwa Mola wako. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi hawaamini kwamba haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fannaru maw'iduhu, yani huwa huyu ni katika watu wa motoni. Fala taku fi miryatin minhu, ay fi shakki, usiwe katika shaka na hilo. Minhu, kuhusu Qur'an. Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu alhaqqu min rabbika, inna alquran alhaqqu min Allah, huwa alhaqqu min Allah. Qur'ani ni haki kutoka kwa Allah. Qur'ani imetoka kwa Allah, sio kama maneno mengine yamechanganywa na maneno ya watu. Unamkuta mtu kasema yake kasema yake. Qur'ani peke yake haijavurugwa. Innahu la dhikrun, Qur'ani haijavurugwa. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, La akhadna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin walau taqawwala alaina ba'd alaqawil law iftara Muhammad fi hadha alquran ba'd alayat, kama mtume angeongeza yake katika hii Quran. Qur'ani inasema kama Muhammad angeongeza yake katika hii Quran, la akhadna minhu bilyamin, ningemkamata kwa nguvu, ina maana ningemwadhibu kwa nguvu. Thumma laqata'na minhu alwatin, ningemkata mishipa ya shingo. Nani angeweza kumwokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Qur'ani kama ilivyo na akaifikisha kama ilivyo, na masahaba wakaifikisha kama ilivyo, na matabi waliokutana na masahaba wakaifikisha kama ilivyo, na wale waliokutana na masahaba wakaifikisha kama ilivyo. Imekwenda mpaka wanachuoni, mpaka mashekhe wetu, mpaka waalimu wetu wa madrasa, tunafundishwa tupo wadogo, Qur'ani ile ile unayoisoma kijijini kwako ndiyo iliyotoka kwa Allah na ndiyo aliyoileta Jibril, akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha masahaba wakaihifadhi, wakaifikisha kama jinsi ilivyo. Fala taku fi miryatin minhu, yani fi miryat fi shakkin minhu, ay min alquran, innahu alhaqqu min rabbika. Sawa. Qala al-Kalbi, Imamu al-Kalbi akaitafsiri hii aya, fala taku fi miryatin minhu. Qala al-Kalbi almaana fala taku fi miryatin fi anna al-kafira fi nnar, usiwe na wasiwasi, kafiri ni mtu wa motoni. Kafiri ni mtu wa motoni. Jana nimepita kwenye maskani moja, ilikuwa ni wa nadhani wakati wa baada ya darsa hapa, nimekuta kuna maskani moja mtaa mmoja Mkunguni, vijana wameniona wakaniita, wakaniambia, Sheikh, hebu tuambie nini maana ya kafiri? Kafiri maana yake ni nini? Nikamwambia kafiri ina maana mbili, na maana ya kilugha kwa lugha na ina maana ya kisheria. Na ninaomba mnifahamu kuanzia leo, mfahamu nini maana ya kafiri. Kafiri ikhfa'u shay'in hatta la yura amama an-nas au ghattu. Kafiri ni kuficha kitu. Kwa mfano, ukichukua huu mswala, utakapochukua huu mswala uchukue na hii kalamu. Ukichukua hii kalamu ukaificha ndani ya mswala huo, hivi kabla ya mimi kuweka hapa kalamu, mngelijua kama kuna kalamu humo ndani? Sasa kile kitendo cha kuficha kalamu isionekane kinaitwa ukafiri kilugha. Yani fulani amefanya ukafiri, yani ameficha kalamu. Na ndio maana hata mkulima katika lugha ya Kiarabu anaitwa kafiri. Mkulima anaitwa kafiri. Kwa hiyo kafiri kilugha si tu si, ni lugha. Sawa. Sasa kukificha kitu kisionekane, na ndio maana mkulima, kwa nini ameitwa kafiri? Kwa sababu mkulima anaichukua mbegu anaificha ndani ya udongo, na ukipita juu unakuta kuna udongo. Kile kitendo kinaitwa nini? Kinaitwa ukafiri. Kwa hiyo kile kitendo ni ukafiri. Nikaambia hiyo ndio maana ya kafiri. Lakini kisheria, kwa mtazamo, kwa maana ya Qur'an, kafiri ni yule ambaye anayepinga kuwepo kwa Mungu wa kweli, akaikataa Qur'an, akamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba si mtume, akawa na dini yake isiyokuwa Qur'an, isiyokuwa Uislamu, na akawa na kitabu kingine kisichokuwa hiki. Sisi tunasema huyu ni kafiri.
Hii ni Mtoro TV.